Msaidizi wa zamani wa rais wa Nigeria anayefahamika kwa jina la Goodluck Jonathan, huyu jamaa anaitwa Reno Omokri, anadai kwamba kutoa mahari kwa mwanamke ambaye si bikra ni adhabu kubwa sana kwa mwanaume au kwa bwana harusi mtarajiwa. Concern hii bana, topic hii imezuka huko kwenye mitandao ya kijamii ambapo huyu msaidizi wa zamani wa rais ameandika kwamba imekuwa ni kawaida sana kuona watu wanatoa mahari kwa ajili ya wanawake, lakini kulipa mahari kwa mwanamke ambaye si bikra ni adhabu sana kwa mwanaume. Ameandika kwamba it amount to punishment if a woman allows a man who is not her husband to sleep with her and take her virginity for free, only for her parents to demand a bribe price from the man who want to marry her. Think about it. What are you paying for? The woman is not a property that you are buying. No, if not, it would have been called woman price. What you are paying for it is what you are paying for is bride. And for you to be a bride, you must be a chaste. Sasa anazungumzia thamani kwa mwanamke. Alafu pia ameenda mbali zaidi, amesema kwamba kama mnafikiri kwamba bikra si kitu kwa mwanaume, basi Mwenyezi Mungu asingemteua Bikira Maria kuwa mama wa Yesu. Yes, hii inamaanisha kwamba yeye anaamini kabisa kwamba mwanamke, ubikira wa mwanamke ndio unampa thamani kwa mwanaume wake. Hivyo mwanamke ambaye si bikira kulipiwa mahari ni kitu ambacho sio sahihi, na spiritually kwa mwanamke kulala na mwanaume tayari moja kwa moja ameshaolewa naye. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye ni bikira kwenda kulala na mwanaume akakutoa ubikira wako, then baadaye ukataka kuja kuolewa na mwanaume mwingine, hutakiwi kutolewa mahari. Na huyo mwanaume ambaye alilala naye mara ya kwanza ndiye mwanaume wako ambaye kiuhalisia wanasema ni spiritual connection imefanyika kati yenu. So wale ambao wanataka kuolewa basi napaswa watunze bikira zao. Kama unafikiri kwamba bikira sio kitu ambacho cha muhimu, basi chukulia mfano kwenye Bible jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alimteua Mama Maria kuwa mama wa Yesu Kristo. Kwa nini asingeteua mwanamke mwingine ambaye sio bikira? So tunza bikira yako.